Milioni 100 naichukua na tunamzunguka aliyenipa milioni 100, naenda kuolewa vizuri.
Huyu dada anataka vyote mtu. Dada yetu anataka vyote. Mimi nataka kimoja.
Milioni 100 jamani.
Wewe milioni 100. Priska.
Aha.
Kwanza umependeza leo.
Asante.
Safi. Umeshaolewa?
Ndio.
Umeshaolewa?
Mm.
Haya, okay. Toshumu uko kwenye ujana wako sasa, lakini upo kwenye umri wa kutaka kuolewa. Ungewekewa mezani milioni 100 uishi single maisha yako yote au ndoa na mtu unayemtaka, ungechagua nini?
Hey! Ah.
Ila milioni ngapi?
Milioni 100 mezani gang,
Milioni 100 tu.
au uolewe na mtu wa ndoto zako. Milioni 100 usiolewe maisha yako yote, lakini mahusiano unaruhusiwa, au uolewe na mtu wa ndoto zako, ndoa, unachagua nini?
Milioni 100.
Usiseme unatamani ndoa.
Ah, hela lakini ndo nzuri.
Eh?
Hela mpango mzima.
Hela ndo kila kitu.
Sema ndoa ni nzuri pia.
Lakini umeshachagua hela. Wewe mtu wangu enda.
Hela eh.
Kwa jamaa wetu wa ndoto zetu pale, ndoto zako pale unampiga chini.
Hapana bwana. Hela tunatafuta, hata mimi mwenyewe natafuta.
Low battery.
Wewe umeshasema hela, hiyo imepita,
Hela
Please charge.
imeenda.
nataka lakini ndoa muhimu.
Ndoa muhimu.
Au kwenye kudeti huko hauruhusiwi kupata na watoto.
Unaruhusiwa, lakini ndoa hadi na watoto.
Hadi na watoto. Yaani tu harusi ndio usio na.
Au ile ndoa ile ya kwenda kubariki baba na mwana sijui nini na nini, ndoa sijui ile ya kishirika, yani ndoa ndo hapana.
Changamoto.
Eh?
Bora ndoa.
Milioni 100 dada yangu, unaijua milioni 100?
Ninajua. Sitaisha.
Sawa, itaisha kitu tuta invest. Kama wewe chizi chizi inaweza ikaisha, lakini kama ni mtu anayejua milioni 100 hawezi kukupeleka kokote.
Ah, ndoa ni heshima.
Ndoa ni heshima. Kwa ndoa muhimu sana.
Yeah.
Nitachagua ndoa ya mwanaume wa ndoto zangu.
Eh?
Ndoa ya mwanaume wa ndoto yangu.
Kwa milioni 100 unapiga chini.
Eh?
Milioni 100 unapiga chini.
Eh. Hela zina mwisho, zinaisha.
Mbona kama wanatudanganya?
Asikudanganye, hela huwa zina mwisho afu zinaisha.
Hela zinaisha. Wewe utapiga chini.
Mm. Eh.
Sasa hela milioni 100 unaweza kufanya biashara ngapi? Wewe kuniambia upewe milioni 100 hapo.
Nyingi nyingi sana, nyingi sana. Alafu
Kwani ngoja kwanza, ndoa na hela kipi muhimu?
hela ni muhimu, lakini kumbuka hapo hivyo shembo, upewe hela upe nini mume wa ndoto yako. Utachagua nini ingekuwa ndio mambo upewe mke wa ndoto yako?
Low battery.
Lazima mimi nitachagua mume wa ndoto yangu.
Please charge.
Wewe umeolewa?
Hapana bado.
Haujaolewa.
Mm.
Okay. Lakini unatamani siku moja uolewe, si ndio? Mimi nina swali la kizi.
Ni ndoto ya kila mwanamke.
Ndoto ya kila mwanamke. Sidhani kama kuna baadhi ya wanawake hawataki kusikia ndoa. Mimi sijui kwa nini.
Basi au majike dume.
Baba. Sawa. Mimi nina swali moja. Umesema unatamani siku moja uolewe, si ndio? Okay. Sasa hivi akatokea au mimi hapa nikatoa kibunda cha milioni 100 nikaweka mezani. Pap, hali ya mjini hapa si unaiona, lakini mambo yalivyo magumu yanakaza kila mahali. 10,000 kuitafuta noma. Mimi nikakuwekea milioni 100 mezani. Pap, wewe usiolewe. Uwe na mahusiano, unaruhusiwa kuwa na mahusiano hapa na pale.
Milioni ngapi?
Usiolewe, milioni 100 usiolewe. Au pembeni unawekewa mwanaume wa ndoto zako akuoe.
Bora mwanaume wa ndoto zangu, kwa sababu nikiwa na mwanaume wa ndoto zangu tunaweza kutafuta hizo pesa kuliko na haya. Okay, hiyo milioni 100 itabaki milele, sitaisha.
Unanipa jibu la kutoka moyoni au unanipa jibu la Watanzania
Nakupa hamna, nakupa jibu kutoka moyoni.
kutoka moyoni?
Eh,
Mtu wangu mshikaji, I mean, milioni 100 una
kwamba ukiwa na okay, sawa, ukiwa na pesa ndio inaweza kukupa amani,
pesa inakupa amani fresh. Pesa inakupa hii pesa, wewe pesa eti haikupi amani. Wewe pesa haikupi amani.
inaweza kukupa amani.
Inaweza kukupa amani, si ndio? Sasa kwa unachukua pesa, si ndio?
Hapana, nachukua mwanaume wa ndoto zangu.
Unapiga milioni 100 pembeni.
Eh,
Dada yangu mbishi huyu. Hebu niambie sifa za mwanaume wa ndoto zako.
hapana,
Sifa tano kubwa za wanaume wa ndoto zako.
sifa mwana sifa tano. Ya kwanza awe anajali, ya pili awe ni mtu mwenye huruma, umeelewa, aina una upendo,
Hiyo kujali inaingia, huruma inaingia, upendo, haya kupende,
anipende, awe na kusikiliza au ni hiyo hiyo narudia.
Yaani kujali ndo kusikiliza ndo kila kitu. Mtu anayejali anasikiliza, anapenda. Hamna mtu anayejali ambaye hapendi. Yaani hiyo ni sifa moja.
Mimi ni hizo kuu, na awe ni mtu ambaye anampenda Mungu, sio wale bangi bangi, mara anapenda sana kampani nyingi.
Kwa ni mwanaume.
Hamna kitu tutafanya, hamna kitu tutafanya kwa sababu akipata hela ni anaenda kwenye kampani
Bia nini vinu? Vinu. Kwa vinu utaki.
kidogo.
Kidogo. Kidogo kama ngapi?
Nani, mimi au yeye?
Yeye.
Yeye mhusika.
Eh. Mwanaume wa ndoto zako unamruhusu anakunywa?
Awe anakunywa lakini sio anapitiliza.
Kama ngapi?
Sasa ngapi ni choice yake yeye mwenyewe kwamba atatumia ngapi. Mimi siwezi kumpangia, lakini asipitilize.
Ah ah.
Unachagua nini wewe?
Kwenye ndoa tu inanipa furaha, amani. Unajua siku zote
Da!
Low battery.
kabisa, siku zote amani ndio kila kitu.
Please charge.
Kuwa mkweli dada.
Serious.
MIlioni 100 iko mezani pop.
Hiyo milioni 100 sasa.
Au ndoa?
Haya, ndoa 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 ndoa.
Wewe unachagua nini? Unachagua ndoa.
Eh. Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa bado. Unatamani kuolewa siku moja uolewe na mtu wa ndoto zako?
Eh.
Unatamani sana?
Mm. Sana ndio.
Okay. Sasa hii ndoto ya kila mwanaume.
Ndoto ya kila mwanamke.
Okay.
Eh.
Nakuwekea MIlioni 100 mezani. Nge usiolewe maisha yako yote.
Eh.
Unaruhusiwa kuwa na mahusiano ya hapa na pale, hata kama una mtu mmoja kuwa naye kwenye mahusiano za naye sio issue, lakini asikuoe. MIlioni 100 au ndoa ya mwanaume wa ndoto zako.
MIlioni 100 naichukua na tunamzunguka aliyenipa milioni 100 naenda kuolewa vizuri.
Kuwa mimi nataka uwe mwazi.
Mm.
Kuwa mwazi bana, alafu usiwe tapeli.
Sasa utapeli mimi leo na
Usiwe tapeli. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Una saini na mkataba kabisa. Ndoa au MIlioni 100?
MIlioni 100 na ndoa.
Chagua moja. Hicho huyu dada anataka vyote mtu. Dada yetu anataka vyote. Mimi nataka kimoja.
MIlioni 100 jamani.
Wewe MIlioni 100. Yaani wewe anachukua MIlioni 100 bila kupepesa macho.
Mm.
Kwa hiyo mtu wangu ndio unapiga chini.
Mm.
Ndoa kitu gani?
Sijasema ndoa kitu gani, lakini kwa wakati huo inategemea sasa na situation ambayo ipo kwa muda huu.
Ndoa kitu gani? Ah, huyu atanizunguka.